Mchezo ulikuwa mzuri kama ulivyoona, marefa walijitahidi kuchezesha vizuri, na kwa sababu mechi yenyewe ilikuwa haina umuhimu wote, timu zilicheza vizuri. Na sisi tulikuwa tunajaribu mfumo ambao tumejaribu tumeubadilisha kidogo kulingana na mfumo tulikuwa tunatumia mwanzoni. Kwa hiyo tumeona umetupa matunda. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3 kwa sababu mechi ya kwanza walitufunga na sisi tulitaka kurudisha kulinda heshima ya klabu yetu.
Mwalimu, leo naona kama umebadilisha mfumo. Ulikuwa na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili. Kwa mara tukamuona Mskango alikuwa anacheza kama winga. Ulikuja na kitu special kwa ajili mfumo huu kwa ajili ya kwenda kucheza kuangalia namna ya kwenda kucheza fainali ya kombe la FA au mabadiliko tu ya ulitazamia kufanya?
Kwanza kila mfumo unakuwa na sababu zake na aina ya wachezaji. Umemuona leo Wadada hakuwepo kwenye mpira, Maundi hajakuwepo, Enoki wala Singano. Kwa hiyo mfumo unakulazimisha au wachezaji wanakulazimisha uchague mfumo kulingana na wachezaji ulionao. Kwa hiyo tuliubadilisha kwa sababu ya matatizo hayo niliyokuambia. Wadada na kadi, Maundi anaumwa na malaria, Singano anafunga, hali yake sio nzuri, na Domayo kama ulivyomuona tumemuingiza mwishoni. Kwa hiyo mfumo ulitulazimisha kutokana na hali ya wachezaji tulionao.
Impact imekuwa kubwa, unaweza kuutumia kwenye mchezo ujao dhidi ya Lipuli FA.
Siwezi kukuambia. Unajua Lindi na Mtwara humidity iko juu sana kuliko Dar es Salaam.
Hakuna hoteli, mtalala nje.
Kwa hiyo tunakwenda mapema wachezaji waweze kuzoea hali ya hewa ya joto. Hilo ndo la kwanza, lakini la pili tunataka wapenzi wetu waanze kujua kwamba tumeingia Lindi. Azam ni timu kubwa kama unavyoona Yanga na Simba.
Cheza fainali sasa, hakuna hoteli.
Kwa hiyo sisi lazima tukauteke mji wa Lindi. Hiyo hasa ndio nia yetu.
Mwalimu, lakini ushindani kwa ujumla ligi imefika tamati kwa vizuri, tajia mchezaji wako bora kwa msimu.
Kwanza siwezi kuzungumzia ushindani kwa sababu mimi nimekuja na mechi 13 tu. Sikujishughulisha sana na timu kama unavyojua nilikuwa nafundisha under 20 ambayo nayo iko kwenye mashindano. Lakini sio ligi iliyofurahisha kabisa. Ni ligi mbovu katika maisha yangu nilianza kusimamia timu za mpira. Ni ligi ambayo haina udhamini, ligi ambayo haina sheria, ligi ambayo haifuati taratibu, ligi ambayo mwingine ana mechi 20, mwingine ana mechi 5. Sijawahi kuona duniani ligi ya namna hii. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba si ligi nzuri na chama cha mpira kiangalie. Kwa mwenendo huu si rahisi kumpata bingwa ambaye ni halali. Kwa sababu kama mtu ameshacheza mechi, zimebaki mtu anacheza tu ili amalizie, na timu nyingi maskini zinaweza kujichezea tu, zinapeleka timu bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo upinzani unakuwa haupo kwa yule ambaye alikuwa na mechi nyingi, na ndicho kitu nilichokiona
Niandike swala la pili, mchezaji.
kwa mechi zote za ligi.
Boko.
Boko si mchezaji wetu. Kwa ligi nzima mimi mchezaji niliyomuona amecheza vizuri ni Agrey Morris,
Agrey Morris ni nani?
yule center back.
Wenu?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.